Ya panda inayounganisha Marekani na Mashariki ya Kati. Dhamiri ya rais wa Marekani ya kuuhamisha ubalozi wa nchi yake kutoka Tel Aviv hadi Jerusalem unakosolewa na wahariri wa magazeti takriban yote ya Ujerumani. Wanaonya dhidi ya balaa linaloweza kusababishwa na uamuzi kama huo. Gazeti la Rhein-Neckar Zeitung la mjini Heidelberg linaandika:
Kuuhamishia ubalozi wa Marekani mjini Jerusalem na kutambua mji huo kuwa ndio mji mkuu wa Israel, matokeo yake yatakuwa kuzuka wimbi jingine la ghadhabu za Palestina, intifadha. Kwa mara nyingine tena, maelfu watapoteza maisha yao. Hilo bila shaka halitaishughulisha sana Marekani na pengine na hata Ulaya, lakini ulimwengu mzima wa Kiarabu utatikiswa kwa mapambano ya kikatili ya kuwania madaraka. Israel itaendelea kama kawaida kwa ngome ya utulivu inayofuata maadili ya kidemokrasia. Serikali ya Netanyahu inazongwa na dhana za rushwa na utaratibu wa amani unachujuka.
Gazeti la Weser Kurier linasema azma ya rais wa Marekani kuutambua mji wa Jerusalem kuwa ndio mji mkuu wa Israel si ngeni. Gazeti hilo linaendelea kuandika.
Uamuzi wake upande mmoja wa kutambua mji wa Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israeli sio wa sadfa. Tangu katika kampeni zake za uchaguzi, Donald Trump alizipigia upatu sera zake za Mashariki ya Kati zinazoelemea upande mmoja kwa maslahi ya Israeli. Lakini kinachoshtua ni muda aliochagua, katika wakati ambapo Wapalestina wamekubaliana kuwavua hatamu za uongozi Hamas wanaotajwa kuwa ni magaidi. Kiongozi anayetajwa kufuata siasa za wastani Mahmud Abbas anavunjwa nguvu, na pamoja naye ulimwengu wote wa Kiislamu.
Naam, tukirudi katika swala la elimu hapa nchini Ujerumani, utafiti wa shirika la IGLU linalochunguza maendeleo ya wanafunzi katika shule za msingi hapa nchini Ujerumani umebainisha kila mwanafunzi mmoja kati ya watano wa darasa la nne hawawezi kusoma vizuri. Gazeti la Schwäbische Zeitung linaandika.
Haitakuwa sawa kuwatwika jukumu la hali hiyo walimu wa darasa la nne tu. Hawawezi kufidia makosa yote yanayofanywa na wazee majumbani. Badala ya kuwanunulia watoto vitabu na vifaa vinginevyo vya kuelimisha, siku hizi wanachonunulia watoto ni kompyuta za michezo na zana nyingine kama hizo. Wataalamu wanaonya kuangalia televisheni kwa muda mrefu sawa na kucheza na simu za mikono na kompyuta za mikononi au tablet, sio tu vinapunguza uwezo wa kusoma, bali pia watoto hawapati nafasi ya kuyajua mazingira yao, na hali hiyo ina madhara pia kwa ubongo wa watoto. Familia zinabidi zijirekebishe, zipitishe muda zaidi pamoja na watoto wao.
Na kwa ripoti hiyo ya Schwäbische Zeitung, ndio na sisi tunaufunga ukurasa wa yale yaliyoandikwa na wahariri wa magazeti ya Ujerumani hii leo, mchambuzi wetu akiwa ni mwenzangu Oumulkheir Hamidu. Asante sana Umi.